Baada ya kutazama sehemu ya kwanza, mabadiliko ambayo anapata mjamzito au mabadiliko ambayo mwanamke anakumbana nayo pale ambapo atapata hali ya ujauzito, ambayo tuliangalia makundi mawili. Kundi la kwanza ni hali ya kichefuchefu ambacho mwanamke huwa anakumbana nayo ndani ya miezi miwili ya mwanzoni, lakini pia hali ya kuwa na uvivu ndani yake au hali ya mwanamke kujihisi uvivu sana. Tuone namna gani ambayo unaweza ukamsaidia mama ambaye anapitia hali ya kichefuchefu ambayo itakufanya mama kuweza kujinusuru, au kama wewe ni mwenza ambaye unamsikiliza huyo mama au unaishi na huyo mama, kuona namna gani unaweza kumsaidia kwa kusikiliza ushauri huu au kwa kupata maarifa haya kuweza kumsaidia moja kwa moja. Inawezekana ukawa ni mtumishi wa afya ambaye unapata maarifa haya na unatamani kumsaidia mwanamke yote ambaye anakufuata akiwa na hali hii, basi lazima ufahamu vitu hivi ili kuweza kumsaidia. Mama ambaye atakuwa anapitia hali ya kichefuchefu wakati wa ujauzito wake ni vyema akaanza kutumia vidonge vya folic acid, na ni moja ya faida ambayo inasaidia mara nyingi, ingawa watu wengi imekuwa ikileta hali ya kupata kichefuchefu wakati wa ujauzito wake. Lakini tunashauri mara nyingi mama kuweza kutumia mapema zaidi hata kabla hajaanza kupata ujauzito au kabla ya kupata ujauzito, lakini baada ya kupata ujauzito aendelee kutumia zaidi. Ingawa wengi wamekuwa wakitumia wakati wa usiku ambapo inapelekea kichefuchefu au kupata kiungulia na kushindwa kupata usingizi kwa wakati. Lakini moja ya mbinu ambayo inaweza ikawa msaada zaidi ya kuepukana na mama hali ya kupata kichefuchefu na kiungulia wakati wa ujauzito wake. Mama epuka kutumia chakula chenye mafuta mengi ambayo inawezekana ikawa hatari na kuweza kusababisha mama kupata kichefuchefu. Ni mbinu ambayo tunasaidia au ni mbinu ambayo inaweza ikawa msaada moja kwa moja na kuweza kuepukana mama kwa changamoto zote hizi. Lakini kuna mama ambaye anapaswa kumwona daktari mapema zaidi pale ambapo atakuwa na changamoto ya kiungulia na kichefuchefu wakati ambapo atakuwa katika hali ya ujauzito. Huyu mama anapaswa kumwona daktari mapema zaidi imradi kuwa katika miongoni mwa watu ambao watapatiwa huduma na kuwa salama kipindi chote ambacho atakuwa katika hali ya ujauzito. Mama ambaye atakuwa anashindwa kuhifadhi chakula zaidi ya masaa 4 pale ambapo atakuwa amekula, na kama mama atakuwa na changamoto ya kuwa na lips kavu, ngozi yenye kupauka na kukosa maji, au atakuwa anapata choo kidogo zaidi ya mara tatu, chini ya mara tatu kwa siku, ni mama ambaye anapaswa kumuona daktari mapema zaidi kwa msaada. Hii itamfanya nini mama? Hii itamfanya mama kuweza kunusurika na changamoto ambazo akazipata pale ambapo atakuwa amegundulika na changamoto ya kutapika au madhara ambayo anaweza kupata kama atakuwa na changamoto ya kutapika. Ni vitu vya msingi, ni bora mama ukazingatia. Na vingine vyote kuhusiana na mabadiliko ambayo mwanamke anajipata wakati wa ujauzito wake, ni bora ukapata kitabu changu ambacho kitakuwa msaada na kuweza mabadiliko haya na mengine mengi ambayo mwanamke anapitia wakati wa ujauzito wake ambayo inaweza ikawa msaada na kumpatia maarifa haya. Kitabu changu kimeelezwa kwa lugha ya picha, lakini pia SMS za watu au maandishi ya watu ambayo wamekuwa kama shuhuda na kueleza namna ambavyo imewasaidia na kuwapa maarifa haya na kuona namna gani ambavyo wanaweza kupana, namna gani ambavyo wanaweza kuepukana na hizi changamoto ambazo wanakupana nazo. Itakuwa msaada. Nafikiri yeyote ambaye atakipata kitabu hichi basi atakuwa miongoni mwa watu wenye faida nyingi kuliko hasara. Tazame chakula ambacho mama anapaswa kula wakati wa ujauzito wake. Ni chakula ambacho mama anapaswa kuwa nacho makini zaidi, au mama anapaswa kuzingatia. Na hapa kumekuwa na maswali mengi sana pale ambapo inatokea mwanamke atamani kupata ujauzito alafu hajui ni kitu gani ambacho anapaswa kula zaidi, au hajui ni wakati gani ambapo chakula fulani anapaswa kula zaidi. Hapa tunamtazama kipindi cha kwanza cha mimba, ndio kipindi ambacho matatizo mengi ya kimaumbile na afya ya mama pia inakuwa ni changamoto hapa. Kwa hiyo mama anakutana hapendi kula kwa sababu anapitia ile kichefuchefu, au atakuwa anakula sana lakini hajui chakula gani ambacho anapaswa kula ambacho kinakuwa chenye msaada zaidi. Mama anapaswa kushauriwa kutumia vidonge vya folic acid na iron ambavyo vinaweza vikawa msaada moja kwa moja kutokana na matatizo haya, lakini pia vitamin A, C na D. Wapi unaweza ukavipata hivi chakula? Kupitia kitabu changu pia nimeeleza, lakini tutaandaa madarasa mengi ambayo tutaelezana masuala ya chakula ambayo yatakuwa msaada kwa kuweza kumwepusha mama dhidi ya changamoto ambazo anaweza kuzipata wakati wa ujauzito wake, hususan masuala ya chakula. Hii itamfanya mama kuwa salama, hii itamfanya mtoto aliyepo tumboni kuwa salama, na mtoto baada ya kuzaliwa atakuwa katika hali ya usalama kutokana na changamoto ambazo mama atakuwa anapitia kwa kipindi hichi, na kuweza kutumia virutubisho kama sehemu ya kuondoa hiyo changamoto. Kwa nini huwa tunasisitiza sana mama kutumia vidonge vya folic acid na iron na virutubisho vingine ambavyo huwa vina msaada zaidi? Pale ambapo mwanamke atamani kupata ujauzito, huwa anakutana na changamoto nyingi ambazo zinaweza kuhatarisha ujauzito wake. Sasa kama mama hatozingatia lishe, basi atakuwa ni miongoni mwa watu wenye kupata hasara wakati wa ujauzito wake. Kwa hiyo chakula ni njia mojawapo kuweza kumsaidia mama kutokana na vitu vyote hivi. Kwa hiyo mama atashindwa kupata ujauzito kwa wakati kulingana na lishe ambayo anakula, lakini pia atakutana na mabadiliko ambayo sio kawaida wakati wa ujauzito wake. Hali kichefuchefu itaendelea kuwepo muda wote na kuweza kumsumbua mama na kupata na kuwa miongoni mwa watu wenye hasara.
Kuharibika kwa mimba yake inaweza ikatokea mapema zaidi, hususan hichi kipindi cha kwanza cha mimba, lakini pia mama itatokea atajifungua kabla wakati kutokana na matatizo ambayo anapitia kwa afya yake au changamoto ya mimba ambayo itamletea, na mama atapelekea kujifungua kabla wakati. Lakini baada ya kujifungua mama inaweza ikatokea akapata mtoto ambaye ana uzito mdogo, na mwishoni mtoto atakuwa na tatizo ya kimaumbile ambayo inaweza kusababisha na lishe ambayo mama atakuwa anakula kipindi cha ujauzito wake. Mama afuatayo au mama ambaye anapaswa kutumia zaidi vidonge vya folic acid, kuna makundi matatu ambayo nimekuorodheshea hapa ambayo yanaweza ikawa msaada na kuweza kumsaidia mama kutokana na tatizo ya kimaumbile ambayo kwa mara nyingi yanatokea sasa hivi. Historia ya mama kujifungua mtoto mwenye maumbile au mama kama alikuwa amekutana na changamoto ya kimaumbile wakati wa ujauzito wake, au yeye mwenyewe mama ana tatizo ya kimaumbile, lakini pia familia upande wa pili au familia yake nyumbani ina tatizo la kusumbuliwa na watu wenye maumbile, basi atakuwa ni miongoni mwa watu ambao atumie vidonge vya folic acid sana na iron. Mama ambaye atakuwa na sickle cell au selimundu ni miongoni mwa mama ambaye anapaswa kuwa makini na kuweza kutumia vidonge vya folic acid na iron ambavyo vinaweza vikawa msaada zaidi. Lakini mama ambaye atakuwa anapitia hali ya kifafa na miongoni mwa watu ambao anatumia dawa za kifafa kipindi cha usichana wake na kuelekea kupata ujauzito, ni mama ambaye anapaswa kutumia sana vidonge vya folic acid na iron ambavyo vinaweza vikawa msaada zaidi. Kipindi cha miezi miwili ni kipindi ambacho mama anapaswa sana kuzingatia uzito wake, au kwa ambaye anatamani kupata ujauzito ni basi ni kipindi ambacho anapaswa sana kuzingatia uzito. Leo hatutatoa darasa la kuweza kutambua uzito wako ni wa kawaida au sio wa kawaida, lakini tunatazama namna ambavyo mwanamke anaweza kafaidika na uzito au kupata hasara akiwa na uzito mdogo. Uzito kuongezeka kwa mama ambaye atakuwa na mimba miezi miwili au pale ambapo atajihisi mjamzito mpaka pale miezi miwili, basi ni mtu mwenye faida. Lakini kama utakutana na changamoto kupungua uzito na imetokea kipindi hichi ambacho wewe haupendi kula, ni basi utakuwa miongoni mwa watu mwenye hasara. Namna ambavyo mama unaweza kuwa salama ni kuhakikisha unapata virutubisho vyote ambavyo vinaweza kusaidia kumaintain mwili wako, hata kama utakutana na changamoto kupungua uzito kutokana na wewe kukosa hamu ya kula au kupata hali ya kichefuchefu wakati wa ujauzito, basi unaweza ukawa salama kwa kuanza kula chakula kidogo kidogo na kumaintain mwili ambao unao na kufanya ujauzito ambapo unapitia kuweza kuwa salama kipindi chote. Lakini mama ambaye utakuwa na changamoto kwa upande wa kula, ni vyema kwa daktari na kuweza kukusaidia, au mtu ambaye anahusika na masuala ya lishe na kuweza kukusaidia. Hii itakufanya kuwa salama, hii italinda ujauzito wako ambao uko tumboni au mtoto ambaye uko tumboni, basi atakuwa salama zaidi. Ni kiwango gani cha uzito ambacho mwanamke huwa anaongezeka wakati wa ujauzito wake? Ni kilo 12. Inawezekana ukawa unapima kila siku, lakini miezi ya kwanza mwanzoni inaweza ikakuchanganya kwa sababu si uzito ambao unatarajia ule uongezeke, basi utakuwa hivyo. Tutakuwa na darasa maalum ambayo itaeleza uzito unaotakiwa kwa mwanamke kulingana na umri au urefu wake, ambao utapata maana halisi kwa kile ambacho nakisema hapa. Kwa wale ambao wenye tatizo la afya ya akili na kupelekea kupenda kula sana, au mama ambaye hapendi kula sana, basi inabidi amuone daktari kwa kuweza kupata msaada na kuweza kujenga afya yake katika misingi iliyo bora, na mtoto yuko tumboni kuwa miongoni mwa watu ambao watapata virutubisho kulingana na uhitaji kwa kipindi hicho, au kulingana na kipindi cha mimba ambacho mama anapitia au mama atakuwa katika hali hiyo. Kwa nini lishe ni ya msingi sana, hususan mwanamke ambaye anatamani kupata ujauzito, lakini baada ya kupata ujauzito inamsaidia sana kulinda afya yake na afya ya mtoto yuko tumboni. Tuangalie suala lingine ambalo ni upande wa mazoezi, ambao ni jambo la msingi sana kwa mwanamke pale ambapo atagundulika kwamba ni mjamzito. Wengi kabla ya kugundulika kwamba ni mjamzito huwa anakutana na hali ya kufanya mazoezi sana, lakini atakapojihisi mjamzito huwa anaacha kufanya mazoezi. Sasa mazoezi yana faida nyingi. Baada ya kutazama vitu vyote hivyo, tazame namna ambavyo mama atafaidika na mazoezi, au ni faida gani, au kuna umuhimu gani pale ambapo mwanamke atakuwa anafanya mazoezi wakati wa ujauzito wake. Kwanza, mwanamke anashauriwa kufanya mazoezi kila siku kwa muda usiopungua dakika 30 ambazo zina msaada, lakini kwa wiki itakuwa mama atakuwa ametumia dakika 150 ambazo atakuwa amezitumia kwa upande wa mazoezi. Mazoezi yana faida nyingi nyingi au kuna faida nyingi ambazo anazipata mwanamke kwa kufanya mazoezi pale ambapo atakuwa katika hali ya ujauzito. Moja ni kuboost mood. Tumetazama dalili ambazo mwanamke anaonyesha akiwa na hali ya ujauzito. Inawezekana akawa na mood mbaya, aidha ni mtu mwenye hasira sana, au mtu mwenye kupoa sana, au mtu ambaye hayuko kawaida na vile ambavyo alivyokuwa zamani. Namna ambavyo atafanya mazoezi Namna ambavyo atazingatia mazoezi itamfanya kuwa miongoni mwa watu ambaye atakuwa na mudi nzuri au atakuwa na tabia nzuri ambayo isiyo yenye kukera au kuwachosha watu. Faida nyingine ya mazoezi ni kumsaidia mama kuondoa hali ambayo anakutana nayo, hali ya kukosa choo wakati wa ujauzito wake, au kulalamika kwamba tumbo yake inajaa au anakutana na hali ya gesi. Namna mama ambavyo anafanya mazoezi kila siku na kwa mfululizo ndani ya wiki, basi atakuwa miongoni mwa watu mwenye kupata faida na kupata na changamoto ya kukosa choo wakati wa ujauzito wake. Pia inaimarisha misuli na mifupa ambayo mama atakuwa nacho kwa kipindi hicho, au mama hali ile ya kukosa nguvu na kuwa na misuli dhaifu, kujihisi viungo kuuma, mifupa kuuma, basi atakuwa salama zaidi. Na mwisho itamsaidia mama kuimarisha usingizi wake, atakuwa mwenye kulala usiku na kukutana na changamoto ile ya kukosa usingizi wakati wa usiku. Mama baada ya kupata ujauzito amekuwa na maswali mengi sana na anakuwa hajui nini cha kufanya, hususan pale ambapo kama itakuwa ni mimba yake ya kwanza au mama inaweza ikatokea kwamba mimba yake ya pili na ya tatu, lakini katika mimba zake zilizopita hakupata maarifa ya kiafya mbalimbali au alikuwa na muda mchache wa kupata maarifa. Bado amekuwa miongoni mwa watu wenye kupata ujauzito tena zaidi au ujauzito umefuata tena, lakini hajui nini cha kufanya kutokana na changamoto ambazo alipitia mwanzoni, au inawezekana ikawa ni mara yako ya kwanza kushika ujauzito alafu natamani kuweza kuwa salama kipindi chote na anakuwa hajui ni kitu gani ambacho anapaswa kufanya. Tumeanza namna ambavyo mama anapaswa kufanya kwa kutumia vidonge vya folic acid na iron na vitamin A, C na D ambavyo vinaweza vikawa msaada mkubwa, lakini pia kwa upande wa mazoezi na kumaintain uzito ambao unao au kupunguza uzito ambao unao. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mama anapaswa kuwa navyo makini na mama kuweza kuvitumia kila wakati, na hii imepelekea mama kuwa katika hasara au kuwa mtu mwenye faida. Na vitu vyote hivi lazima mama uwe navyo makini na kuweza kunusuru ujauzito wako na kuwa mtoto mwenye afya. Tutazame namna ambavyo mama unaweza kuepuka au vitu ambavyo unapaswa kuepuka wakati wa ujauzito wako. Itakusaidia nini kukulinda dhidi ya matatizo ambayo mwanamke anaweza kupata wakati wa ujauzito wake. Mama huwa hatushauri mara nyingi kutumia pombe na sigara wakati wa ujauzito wake, inaweza kuhatarisha ujauzito wake, lakini sio mama ambaye atakuwa anatumia sigara peke yake. Hata mama ambaye atakuwa anaishi karibu na viwanda ambavyo vinatoa moshi, lakini pia kwa mwanaume wake ambaye anahusika na kuvuta sigara na akawa anavutia ndani, na mama akawa ni mtu wa pili ambaye atahusika kuvuta ule moshi, basi inaweza kupelekea mama kuwa miongoni mwa watu ambaye anaweza kupata hasara. Huyu mama atakuwa mwenye hasara na kuweza kupata changamoto wakati wa ujauzito wake. Mama ambaye atakuwa anatumia madawa kulevya na dawa nyingine ambazo ni hatarishi kwa afya yake, ambazo ni kinyume na sheria, basi atakuwa ni miongoni mwenye hasara au kupelekea kupata ujauzito ambao utakuwa na changamoto, au mama kuweza kushindwa kupata ujauzito kutokana na vitu ambavyo anatumia. Sasa kwa nini huwa tunasisitiza mama achane na vitu hivi? Mama ataweza kukutana na changamoto ya kushindwa kupata ujauzito kwa wakati kulingana na madawa au vitu ambavyo anatumia na kupelekea kuwa na hasara. Lakini pia ujauzito wake ambao utapata utakuwa ni wenye kuleta changamoto kubwa au mabadiliko yasiyo kawaida na kupelekea mama kuwa na afya dhaifu au kupelekea ujauzito kutoka kabisa. Maana tutatazama pointi ya tatu ambayo mama inaweza ikatokea kupelekea kupata changamoto ya kuharibika kwa mimba. Kujifungua mapema zaidi, mama tukutana na hii changamoto. Mama inawezekana ukajifungua na mtoto ambaye ana uzito mdogo, lakini pia mtoto atakayezaliwa kuwa ni miongoni mwa watu mwenye kupata hasara kwa kuweza kuathirika kiakili, kimwili na kitabia, ambayo si tabia nzuri, au atakuwa na tabia ambazo zinaweza kuhatarisha afya yake na kuwa katika miongoni mwa watu ambaye mtoto atakuwa amepata hasara. Mahudhurio ya kliniki ni jambo lingine la muhimu sana ambalo mama anapaswa kuwa nalo makini. Lakini kwa wewe ndugu ambaye utahisi una ndugu yako ambaye ni mjamzito na hapendi kwenda kliniki au hafuati mahudhurio yote ya kliniki au unajihisi ana dalili za mimba na bado hatamani kwenda kliniki, ni wakati ambapo unapaswa kumsisitiza sana huyo mama kwenda kliniki kwa sababu ya kuepuka changamoto mbalimbali ambazo anaweza kukumbana nazo. Lakini kama wewe ni mama unasikiza hii video na mtumishi wa afya au ni mtu baki, inawezekana ukawa ni mwenza na unatamani umsisitize mama kwenda kliniki, kuna vitu vifuatavyo ambavyo mama ataenda kushauriwa kule, lakini tunashauri pia na mwenza kwenda kuhusika au kuwa miongoni mwa watu ambao utahusika kwa namna moja ama nyingine kufika kituo cha afya na mwenza wako na kuwa salama kipindi chote. Atafanyiwa vipimo mama, atashauriwa tarehe ya mahudhurio ya kliniki, kipindi gani ambacho anapaswa kwenda na kurudi, au atapata ushauri juu ya chakula, madawa ambayo anapaswa kutumia kipindi hicho cha ujauzito, kazi ambazo anashauriwa kufanya, lakini pia mazoezi ambayo anashauriwa kufanya wakati wa ujauzito, tendo la ndoa na tarehe makadirio ambayo Tambua au tutaweza tukamwambia mama au tutamwandikia kwenye kadi yake na kuweza kujua ni siku gani ambayo mama tunatarajia atajifungua. Hii itasaidia nini? Itasaidia kuepukana na changamoto zote ambazo mwanamke anakumbana nazo wakati wa ujauzito, lakini maarifa haya yataweza kumjenga mwanamke kuwa katika hali ya usalama kipindi chote ambacho atakuwa katika hali ya ujauzito. Ni vyema mwenza, ni vyema mama kama unahusika kulea mjukuu wako au ni mwanao na amegundulika kwamba ni mjamzito, ni vyema baada ya kujihisi ni mjamzito kwake na ana mimba au ana dalili za kuonyesha kwamba ni mjamzito, kumshauri kufika mapema zaidi hospitalini na kuweza kumuokoa zile changamoto zote ambazo anaweza kuzipata wakati wa ujauzito wake. Hii italinda afya ya mama, lakini italinda afya ya mtoto aliyepo tumboni na baada ya kuzaliwa. Matatizo mengi ambayo yanajitokeza huwa yanaanza kidogo kidogo, na kama mama hatachukua hatua ya kufika kliniki na kufanyia vipimo na kuweza kuyatambua, basi anaweza kuwa makubwa zaidi na kumpelekea mama kumletea shida na kupelekea ujauzito wake kutoka au mama kujifungua kabla wakati. Lakini pia inapotokea mama ajifungua akiwa na miezi 9, basi mama atakuwa mwenye changamoto kupata mtoto ambaye ana uzito mdogo na mtoto mwenye changamoto kidogo ya kiakili au kupoteza mtoto kabisa. Mama anakuwa hajui kwamba mtoto wake tumboni ni mzima au amefariki. Lakini ukienda kliniki mapema zaidi wanakupa taarifa kwamba mtoto wako tumboni ni mzima kwa kufanyiwa vipimo, ambapo itakuwa salama zaidi. Kipindi cha miezi miwili ya mwanzoni kabisa huwa kuna mabadiliko huwa yanatokea na kuweza kuhatarisha ujauzito wa mama au kufanya ujauzito wa mama kupotea zaidi. Ikiwemo ni mimba kuharibika ambapo mara nyingi inatokea hapa miezi miwili ya mwanzoni au miezi 5 ya mwanzoni, ambao ujauzito mwingi au mama wengi wamekuwa wakipoteza mimba kwa kipindi hichi, lakini pia kwa mimba kutunga nje ya kizazi. Ni kipindi ambacho jamii inapaswa kuwa makini, ni kipindi ambacho mama mjamzito anapaswa kuwa makini zaidi. Dalili za kuonyesha kwamba wewe utakuwa na changamoto na mama kuonyesha kwamba utakuwa mimba yako imetunga nje ya kizazi. Mama utahisi maumivu ya bega ambayo itakuwa makali sana, lakini maumivu ya nyonga, lakini mama utahisi kizunguzungu, kuishiwa nguvu na kufikia hatua ya kuzimia kabisa. Ni wakati gani ambapo unapaswa kutoa taarifa pale ambapo utakuwa katika hali ya ujauzito? Ni kipindi chote ambacho mama utafanya maamuzi ya kutoa ujauzito. Lakini pia kwa wewe mama ambaye utakutana na changamoto ya kiafya wakati wa ujauzito wako uliopita, ni basi vyema kutoa taarifa mapema zaidi, usifiche kwamba ni mjamzito au utakuwa unapitia hali ya ujauzito. Lakini kwa ambaye uko shuleni, ni basi ni vyema kutoa taarifa mapema zaidi au eneo kazi, ili ukajua namna gani ambayo unaweza kukusaidia. Lakini unaweza kupata kitabu changu kwa kupitia namba 0716511107. Ni kitabu ambacho kitakuongoza na kukupa mwongozo wote ambao utakuwa rahisi zaidi. Kwa hiyo mama, unatamani kupata ujauzito, lakini baada ya kupata ujauzito, lakini kwa mtoto atakayezaliwa, Maarifa Yamebezi sehemu tatu. Tunashukuru wote kwa kusikiliza na kuelewa nini ambacho tunakielekeza hapa, ikiwa ni sehemu ya mwisho ya mama ambaye atakuwa na mimba katika kipindi cha kwanza cha mimba yake.